Ni mtu kutoka kina Wetangula.
Ndio maana akili yako iko hivyo. We. Hawa watoto ni makondoo hivi. Jehova, nitaanzia wapi? Yaani hata hakuna mtoto hata mmoja mwenye ako perfect mwenye anaweza nipatia grade mzuri. Kila mtu ni... Sasa na hii ng'ombe. Na nasemanga watu wengine ni mang'ombe wanaanza kusema ati oh naongea vibaya. Ananipigia simu saa hii na anajua ndio nimeingia kazi mara ya kwanza. Hata kama ni mapenzi namsumbua. Angoje nifike kwa nyumba nimpeke anataka. Mapenzi mapenzi nini? Tutakula mapenzi. Na by the way shule nimeona mwalimu chizi. Eh? Mwalimu anakaa ni kama akili ilienda na maji ya Nyanza. Kwani ilibebwa na mafuriko jamani? Akili hayuko. Kazi yake ni kupita pita tu hivi na kushout kila mahali kama mwenda wazimu, ni kama amerushwa mapepo za huko kwao. Anachapa wanafunzi kaa kondoo. Hana huruma. Ningekuwa nimeandika notice afutwe. Achishwe kazi mara moja.
Yes, how are you?
Yeah.
So you are the new teacher? Hi.
Hi.
Ah, mbona unakaa kushtuka? So, unajua hii kawaida hii shule sasa.
Mm.
So wewe ndio mwalimu mgeni?
Mm, yeah.
Ah, okay, welcome. Mimi naitwa Mr. Joseph. Yeah.
Na mbona unakaa tofauti kidogo?
Tofauti mbona?
Kulingana venye unaniongelesha na kulingana venye nimeona ukifanya fanya na rumors zako huko nje.
Oh, you already saw me. Ah, unajua wanafunzi hii shule kuna wanafunzi vichwa ngumu sana.
Eh. Mm. Mm.
Hai sana sana. So ukitolerate hiyo nonsense zao, hakuna mahali utapelekana. So inafaa una act, unakuwa serious. Ndio watoto waweze kupita mtihani. You should be very serious.
Oh, hivyo si ati wewe kichwa chako si mzuri.
Ah, you thought that?
Unajua nasikia wanasema ukisoma sana unakuwa chizi.
Mm.
Sasa nidhani masomo imekuharibikia jamani.
Ah, mimi nilikuwa nasambaza ujumbe. Unajua wale wanafunzi by the way shule iko na wanafunzi wale waliletwa wakati wa miaka zao ishasonga.
Mm.
So ni vichwa ngumu, wengine hata wanaweza kupigana na mwalimu.
Oh. Oh.
Utajionea kwanza wewe vile unakaa myangi hivi.
Mm.
Ukienda pale darasani ukitolerate shauri zako, wewe fanya kazi kwa bidii.
Oh, nafai kuwa harsh.
Yeah, very harsh. Actually mambo mengine unaacha kule kwa gate unakuja hapa shughuli.
Sasa inafaa kila asubuhi nikiamka nimeze pilipili na nikule ndimu.
Si hata kumeza hizo za nini? Wewe jitume, si umeenda masomo.
Oh. Unajua kuwa mkali pia ni talent.
Oh, okay, ni sawa pia lakini utaweza kujifunza tu ukiwa kwa hii shule.
Mm, pressure.
Unapea pressure kabisa. Hao watoto ifai utolerate nao.
Eh.
Ah, hakuna haja na story. Wako na mambo mingi lakini wewe kuja wafunze kabisa. Mtu hao watu hata wanakopiana.
Kumbe akili yako kumbe iko imeenda na mafuriko, uko sawa kabisa.
Madam, kwani umeanza matusi na ndio siku ya kwanza jameni?
Ah. Si matusi.
Okay, acha niendelee na kazi zangu. Kuna kazi mingi nafaa kufanya hapa.
Mm.
Niende darasa lingine hapo hivyo kuna
Na unakuwa kabila gani?
mimi ni mtu kutoka kina Wetangula.
Ndio maana akili yako iko hivyo.
We are very brave. Hey, watu kutoka
Simaanishi brave. Ndio maana wachawi huko kwenu walikuroga. Ndio maana unakaa tu chizi, huyuko sawa mwalimu.
Wachawi tena? Hey, my friend, I should go and talk to Mr. Isaac now. Kwa sababu naona hapa tutaweza kosana.
Ah.
Hatutaweza kukaa kwa hii shule kwa amani.
Ah, tutaelewana. Unajua inasemekananga ati mtu akiongea ukweli inauma. Mbona inakuuma ama ni ukweli?
Hamna ukweli. Mimi nimekuja hapa kufunza na hata watakwambia walimu wenzako wanakuja watakueleza. Watakwambia huyu mwalimu ni mwalimu mzuri sana. Amefanya hii shule ikasonga. Nilipata wakati ilikuwa pabaya sana. Watoto walikuwa wanapata 06. Wakati sasa wanapata hata 16, angalau wanapata kitu.
16.
Yeah.
16 sasa ni kitu ya kuambia watu.
Nimewatoa mahali.
Kama hii class wewe ndio ulikuwa unafunza?
Class yupi?
Hii class yenye nimepewa.
Huyu ni nani? Ah, huyu ni Rasto.
Eh.
Yeah, this is my class. Mimi ndio class teacher wa hii darasa.
Mtoto anapata 04.
Sasa hata kama ni wewe, huyu mwanafunzi amelipiwa school fees yote na anakuja kucheza cheza akilala. Anakuja kuchuna wanafunzi wenzake, sasa si nisha give up now. Eh? Huyu kijana ni mrefu lakini hana kitu. Anataka kupiganisha walimu. Juzi amekuwa anataka kupigana na principal.
Ah.
Huyu anaweza kupita, atapita saa ngapi?
Unajua wewe unatandikanga wanafunzi kama makondoo, ndio maana hata wanakuogopa, washazoea viboko.
Ah, mna huyu wengine wako sawa lakini huyu hata nilisha give up.
Unafaa ku handle in another way.
Hata niliita wazazi nikamwambia huyu there's no student here.
Unajua anasemanga plan A ikifail, tafuta plan B.
Okay. Hiyo plan B utakuja nayo.
Eh, hawa lazima wapite. Utaona venye hata mimi walimu watakuwa wananishangilia kwa hii shule.
Hata
Wazazi watakuwa wananitafuta. Mimi ni international.
Unaona?
Nasikia Madam Glo.
Yeah.
Ile kitu unasema hata mimi nilijaribu. Lakini welcome.
Thank you.
Let me go to another lesson.
Eh, Kumbe wewe si chizi.
Tutaonana baadaye. Yeah, mimi niko sawa kabisa.
Okay.
Tuonane.
Sawa. Hey, yeah. Mama yo. Kumbe mwalimu si chizi. Ama amenipima. What? Anyway, sawa. Acha niende class. Saa ngapi? Lesson zangu zimeanza.